Mtazamaji wetu wa Ligani, ninaamini ya kwamba hali yako iko sawa na umeamka ukiwa salama. Ni siku ya Jumapili ambapo najua tunajiandaa ili tukaweze kuenda makanisani, tumwabudu Mwenyezi Mungu na tubarikiwe tukiwa kule makanisani. Basi hapa tutakuanzishia baraka za siku ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Mimi ni Pastor Lucy Michael, ambapo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani ataendelea na kutubariki na kutufundisha neno la Mungu kwa siku ya leo. Kabla ya mtumishi wa Mungu kuingia na kuendelea na kutubariki na neno la Mungu, tutaweza kubarikiwa na huu wimbo. Karibu sana.
Karibu tena mtazamaji wetu asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumapili, na kualika tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Na kabla hatujapokea neno la Mungu, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako kwa wiki nzima ambayo umetulinda Bwana. Umekuwa nasi Mfalme tangia tulipoanza hii wiki, na Bwana Mfalme tunaendelea kumalizia wiki. Bwana, tunakushukuru. Tunasema asante ni kwa ajili ya wingi na fadhili zako Bwana Mfalme, na tunakuomba tuendapo kuendelea kumalizia na mahubiri yetu wiki hii, tunaomba Bwana Mfalme ukatubariki na ukatuongoze. Na Bwana Mfalme, hata wengine wanapojiandaa na kuelekea kanisani, ninaombea kwako ili Bwana ukaweze Bwana Mfalme kuwasaidia, na ili kwamba Mfalme tukaweze kuona neno lako likizidi kuendelea mbele, tuzidi kushukuru na kusema asante. Kaa pamoja nasi na utukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu ambaye nakushukuru. Amina. Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ipendayo ya Undugu, na kusalimu tena na kukualika kwenye hichi kipindi. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani huko Milimani Iveti. Ni tumaini langu kwamba Mungu amekulinda wiki nzima na umekuwa na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu asubuhi ya leo tunalisoma kwenye kitabu cha Mathayo 15 na mstari wa 29 hadi ule wa 30, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda milimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, akawaweka miguuni pake, akawaponya. Penzi mtazamaji, haya maandiko yanaendelea kutuelezea kazi za Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa ulimwenguni. Yesu Kristo alikuja kuhudumia watu, na Yesu Kristo alikuja ili kutuokoa sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea. Penzi mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba wito wangu asubuhi ya leo ni kwamba haja zetu ama shida zetu tumpelekee Yesu. Andiko la Mungu limeanza kwa kutuonyesha kwamba Yesu Kristo alipoondoka mahali alikuwa na akaelekea mahali kwingine, aliendelea na huduma ya Yesu bahari ya Galilaya, na ndiposa watu walipomuona pale Galilaya wakamletea hawa watu tumesoma hapa, mabubu, vilema na wengine wengi ambao walikuwa na shida tofauti tofauti, ili kwamba akaweze kuwaponya. Hawa watu walikuja kutambua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na huduma ndani yake, na waliweza kumletea hawa watu ili kwamba kwa sababu walikuwa na shida akaweze kuzimaliza. Penzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa uelewe na ujue ya kwamba matatizo ulio nayo yatamalizwa na Yesu Kristo. Shida ulizo nazo na shida ambazo unapitia, iwe ni shida ya magonjwa, iwe ni shida ya unyanyasaji, iwe ni shida ya kuonewa kila wakati, iwe ni shida ya mapepo, shida zote ambazo uko nazo, Hizo shida ni Yesu Kristo ambaye atakuja kukutatulia. Kuna wengine wanaona watu wako na uwezo fulani hata wanaweza kumaliza shida zao. Matajiri hawawezi maliza shida zako. Wazazi kuna kiwango ambao hawawezi pita. Yale matatizo ulio nayo ni ya Yesu Kristo, mpelekee. Wapendwa waliona huduma ile Yesu alikuwa nayo na wakaweza kuwapeleka watu waliokuwa na shida, naye Yesu akachukua jukumu akaweza kuwaponya. Mpenzi mtazamaji, wewe unayeelemewa na shida na unauliza utapeleka shida zako wapi? Wewe unayeketi pale sasa unaanza kuhangaika na ujui hii shida itatatuliwa na namna gani? Wacha nikupatie moyo mpenzi mtazamaji, na nikueleze ya kwamba yule ambaye anaweza maliza shida zako, yule ambaye anaweza tatua matatizo yako, si mwingine bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio sababu Yesu alipotembea alikutana na viwete, akakutana na mabubu, akakutana na wengine ambao walikuwa wamepangawa, na hao wote akaweza maliza shida zao. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba tatizo lako lilo nalo, huo ugonjwa umekaa nao siku nyingi na umeenda kwa hospitali, hata wengine pengine umeenda kwa waganga, lakini haujapata suluhisho. Suluhisho ni Yesu Kristo. Utakapompelekea shida zako, yeye atazitatua, ataweza kukuonyesha njia na wewe utafurahi kwa sababu yeye ni Mungu. Asubuhi ya leo, wale ambao ni Wakristo, tunapoamka na kwenda kuanza kujiandaa, wale ambao wanaelekea kanisani, wale wengine maybe waliabudu, labda waliabudu jana. Nataka kuhimiza ya kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza kutatua shida zako. Yesu Kristo ndiye atakumalizia shida zako. Wewe ambaye unatafuta mchumba na wale yule mwingine alikuacha, wache, usiwe na hofu mpenzi mtazamaji. Nataka ujue ya kwamba huyu ambaye unamuomba ni Mungu ambaye halali. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba miaka mingi, unaona wakati unaendelea kufifia. Wacha nikupatie moyo mpenzi mtazamaji, nikueleze ya kwamba Yesu Kristo anajua shida zako, na hata kabla hujaumbwa alikujua, hata kabla hujakuwa katika ulimwengu huu alikujua. Hivyo basi usiwe na hofu, mpelekee shida zako. Hao wapendwa walijua na wakajua ya kwamba Yesu kuna kitu ambacho amebeba, wakajua ya kwamba huyu ako na uwezo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba kuna Mungu ambaye halali juu yako na anajua shida zako, kwa sababu unaweza eleza watu shida zako lakini wasikuelewe. Unaweza ambia wazazi shida zako lakini wasikuelewe. Unaweza ambia mume wako, bibi mke wako shida zako na asikuelewe. Unaweza ambia mchungaji wako shida zako na aweze kukuelewa, lakini kuna yule ambaye anajua shida zako na anaweza kuzitatua. Bwana Yesu na apewe sifa. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, wewe ambaye uko pale na unaona mambo ni kama yaendi, ni kama mambo yamekulemea. Wewe ambao umekata tamaa, umefika mwisho, hata unasema hizi shida zangu afadhali nichukue kamba nijitie kitanzi. Wacha mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba kuna Mungu, jua ya kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zingali zinafanya kazi, na wewe ukae na ujue ya kwamba Mungu peke yake ndiye awezaye kuzimaliza shida zako. Waganga na wachawi hawawezi maliza shida zako, kwa sababu hao ni binadamu, hawawezi kumaliza shida zako. Hata lile shirika ambalo unafanya kazi haliwezi kumaliza shida zako. Shida zako zitamaliziwa na Yesu, na huyo Yesu ndiye atakuja kuzitatua na kuzimaliza. Kwa hivyo shida zako zote mpelekee Yesu asubuhi ya leo unapoendelea na unapoamka, ujiandae na uende mahali pako pa kuabudia, hata uende mahali pako pa kazi, ujue ya kwamba shida zako ni Yesu Kristo ambaye anaweza kuzitatua. Mpelekee hizo shida, mwambie Yesu unajua yeye ni muweza, na mwambie Mungu, najua wewe ni muweza, najua ya kwamba Huu ugonjwa, najua ya kwamba hii shida ya kifamilia imenikumba. Wewe najua ya kwamba wewe ni muweza, na najua ya kwamba utamaliza shida zangu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye huwezi shindwa na jambo lolote. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi ningependa ujue ya kwamba shida zako zote mpelekee Yesu. Shida zako zote Yesu Kristo ndiye ako na uwezo wa kuweza kumaliza. Na ndio sababu wapendwa walipojua hivyo waliweza kusema tumpelekee Yesu hao watu, tumpelekee Yesu hao watu, naye akaweza kufanya kulingana na vile ambavyo waliweza kuona, kwa sababu ndiko lasema ya kwamba aliweza kuwaponya. Bwana akubariki sana na akutie nguvu na akutie mori wa kuweza kuendelea, na ujue ya kwamba shida zako ni Yesu Kristo ambaye atakuja kuzimaliza. Bwana akubariki nawe pamoja nawe. Kabla siyamaliza, na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Bwana Mfalme, namwombea yule mtazamaji wetu ambaye ako na shida, Mfalme uishie milele, pengine ni mgonjwa na ajui ugonjwa utamfikisha wapi. Hata wengine wamekata tamaa, wanaona shida zao ambazo wako nazo Bwana hawawezi, haziwezi. Naomba Bwana Mfalme ukawajulisha kwamba wewe ni Mungu na unakaa na wao daima dawama. Ninaomba Bwana Mfalme zile shida zilizo nazo wajue, ukaweze kuwafikia, wakaweze kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unaweza kutatua shida zao zote. Bwana Mfalme ni asante kwa maana wewe ni Mungu. Bwana Mfalme, watu wako wengine wanapoandaa kujiandaa kwenda kanisa, ninaombea kwako ili Bwana wakaweze kubarikiwa. Wale ambao waliabudu jana, Bwana Mfalme pia nawaombea kwako ili waelekeapo mahali pao pa kazi, Bwana Mfalme ukaweze kuandamana na wao, na hata walio wagonjwa pia nawakumbuka ewe Mfalme, ili kwamba Bwana ukaweze kuwafikia, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajali watu wako. Wakati hata tunaelekea uchaguzi mkuu, Bwana Mfalme tunakuomba ili ukaiponye nchi yetu, na Bwana Mfalme ukapatie viongozi wetu kuweza kuelewa na kujua ya kwamba tuna wanahitajika na wananchi ili wakaweze kuwahudumia. Bwana ni asante Bwana, wewe ni Mungu, zidi kuwa pamoja nasi na zidi kutubariki na zidi kubariki hata runinga hii na wafanyikazi wote wa runinga hii ya Undugu, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwainua, kwa sababu wewe ni Mungu uishiye milele. Bwana ni asante Bwana, wewe ni Mungu, zidi kuwa pamoja nasi na zidi kutulinda, kwa sababu hatuna mwingine na shida zetu zote ni wewe unaziweza. Hivyo basi tukupelekea hizo shida zote ili kwamba Mfalme ukaweze kuzimaliza, kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa, kwa sababu Mungu anatupenda na anatupatia wakati tukaweze kuendelea na kubarikiwa na kipindi chako kipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka Asubuhi. Basi mimi mtumishi wako Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambwani Milimani Veti, nikikuacha neno hili kwamba neno litaendelea. Amina.
Mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo ameweza kutuhimiza na kutufundisha ya kwamba haja zetu tuweze kumpelekea Mwenyezi Mungu pekee. Haja zetu tuweze kumpelekea Mungu pekee ama Yesu Kristo pekee. Watu hawawezi wakatatua shida zetu, shida zako, lakini Mungu pekee anaweza kutatua shida zako. Kile ambacho unapitia, kile ambacho unasikia ni kingumu sana, kimekushika sana, kimekukamata sana, kile ambacho kinakusumbua kwa asubuhi ya leo, mpelekee Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu na Mungu ataweza kukutatulia. Watu hawawezi wakatatua shida zako, kwa sababu wengine unaweza kuwaelezea kile ambacho unapitia, na wawe ni wao wengine wa kukuchekelea, ni wao wengine wa kuweza kukutangaza kila mahali. Lakini Mungu ukimkabidhi kile ambacho unapitia, hata kama ni kingumu namna gani, Mungu ataweza kutatua. Hawa ambao waliweza kuletwa kwake, kila aina ya ugonjwa aliweza kuwaponya, hata kama umekuwa mgonjwa kwa muda mgani, hata kama mwili umeweza kukuuma kwa muda mgani, Yesu anajua kila kitu, na wakati wake ukifika, kwa sababu umemlilia ya kutosha, Na Mungu amekusikia. Mungu ataweza hata na kukuponya mwili wako, hata roho yako. Kile ambacho unasikia ni kigumu sana, kimekuumiza moyo wako, umeumia kabisa, Mungu anakuelewa. Mungu ataweza kukutatulia. Peleka shida zako zote kwa Mwenyezi Mungu na Mungu ataweza kufanya jambo. Na ninaamini ya kwamba kwa siku ya leo, hii ni siku yake ya kumwabudu. Ataweza kukufanyia jambo pia, na wewe utaweza kukaa ukikumbuka kuna kitu Mungu aliweza kukutendea kwa siku ya leo. Barikiwa sana mpenzi mtazamaji na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva, barikiwa sana kwa hilo neno ambalo limeweza kututia nguvu na limeweza kutubariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Kabla sijatoka, nataka kukubariki na huu wimbo. Barikiwa, na unapoenda kanisani, enda na Mungu na Mungu akutangulie katika kila hali. Bye bye.